Asanteni wana Githurai. Wiki 3 iliyopita tulikuwa hapa Githurai na tukatoa ahadi ya kwamba tutarudi. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Leo tumerudi na Mama Martha Karua kutimiza ahadi ya Githurai. Leo tuliambia nyinyi tuko kwa safari. Safara imeanza, msafara ya ukombozi wa Kenya ya kutoa mzigo mzito ambayo Wakenya wametwikwa ili wapate afueni. Waswahili wanasema ati kibebacho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi. Tuliongea juu ya gharama ya maisha. Hapa mnanipatia mimi mfuko paketi ya unga. Tumempatia mimi, leta tena hiyo tena. Leta tena hiyo. Mlileta mimi. Tulimwambia tulipotoka hapa tukatoa ilani kwa serikali ya Bwana Ruto. Tukamwambia Wakenya wanaumia, bei imepanda juu, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya petroli imepanda, ya diesel imepanda, ya sukari imepanda, ya stima imepanda, karo ya shule imepanda. Kwa hivyo sasa Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia. Tukawaambia nataka ushushe hii chini, tunataka utumie maarifa ambayo Uhuru alikuwa anatumia ya kuleta kitu inaitwa subsidies, price subsidies, ili bei irudi chini. Sasa tukamwambia tumekupatia wewe siku 14 ufanye haya, sawa. Pili tukamwambia fungua sava. Fungua nini? Fungua nini? Fungua nini? Ili sisi na wewe sasa tuamwane, tujue ni nani alishinda. Sawa sawa. Tukamwambia ile tume ya uchaguzi hapana thubutu kuteua wewe peke yako. Tume ya uchaguzi ni referee, hawezi kuamuliwa na mtu mmoja na timu moja kama yule ya Chebukati. Hatutaki Chebukati 7. Yeye amekaa namna hiyo, amekuwa na kiburi, hajasikia. Hajasikia. Sasa kuna msemo ya Kiswahili, kuna tendawili. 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 Brrr. Hasikii ila kwa kigongo. Brrr. Hasikii ila kwa kigongo. Hiyo ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Nichukue Githurai. Chukue Githurai. Niongeze na Ruiru na Kiambu. Hiyo ni mnyama moja jamii wa kenge naitwa burukenge. Burukenge. Unajua burukenge? Burukenge ni kiziwi. Burukenge ni kiziwi. Asikie, asikii mpaka achapwe ndio anasikia. Ndio sababu nasema tu wewe ni burukenge. Asikii mpaka achapwe kiboko ndio asikie.
Hasikii ila kwa kigongo. Tunaelewana vizuri? Sasa siku 14 imepita, nasema huyu jamaa amekuwa burukenge sasa. Sasa nataka kigongo, sio? Sio? Tukaangalia ile kiboko ambayo inafaa. Yeye na yule mtu mwingine anaitwa Bwana Gachietha. Unajua Bwana Gachietha? Kasema sasa tunatafuta ile fimbo sawa sawa. Tukasema tarehe 20. Tarehe 20. Tarehe Jumatatu. Sawa sawa. Wakenya watawafundisha sawa sawa. Sasa unajua utaambiwa ati sijui nini sheria nini. Hapana. Tunataka kuambia wewe ya kwamba katiba ya Kenya, na niko hapa na mawakili shupavu. Mama Martha Karua wakili shupavu, Kalonzo Musyoka ni wakili shupavu, Bwana Eugene Wamalwa ni wakili shupavu, Profesa Wajackoyah niko naye hapa, mfadhili shupavu. Niko hapa na teams, nimejana timu ya mawakili, wakili na wakili. Kwanza, katiba ya Kenya fungu ya kwanza, the first chapter, inasema namna hii kwa kimombo: the sovereignty of the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Okay? Kwa Kiswahili, mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza, they can exercise that sovereignty directly or through their elected leaders. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Sawa sawa. Lakini kwa sababu viongozi ambao wamechaguliwa wameenda kule bungeni, wanapiga mnada kama nini, kama mbuzi kule kwa soko, wanapelekwa Ikulu, wanapewa kitu kidogo. Hapa nasema mimi nilitaenda kutafuta maendeleo. Tumesema hapana, tutarudi kwa wananchi moja kwa moja. Sawa sawa? Sawa. Hiyo ni. Alafu fungu wa 37, chapter 37 inasema ati Wakenya wote, Wakenya wako na haki ya kuunda chama, wako na haki ya kukaa pamoja, wako na haki ya kupeleka kumbukumbu, wako na haki ya kugoma, wako na haki ya kufanya maandamano. Sawa sawa, ijapokuwa hiyo maandamano iwe ya amani. Sawa sawa, hiyo ni haki imewekwa kwa katiba ya Kenya, sio Raila anasema hapana, ndani ya katiba yetu. Sawa. Kwa hivyo tutatumia funguo namba 1 namba 37 kwa hiyo sherehe ya tarehe 20 ya Jumatatu. Sawa. Nataka Wakenya wote wamiminike kule ndani ya Nairobi. Na neno vizuri, nataka watu milioni 1, milioni 1, milioni 1 ingie Nairobi. Nakuja kwa amani, beba kitambaa nyeupe ya ishara ya amani. Tena jamaa wananeza propaganda. Juzi wanasema ati Raila anataka kupeleka watu ya kwenda kuharibu biashara ya Wakikuyu hapo Nairobi. Nasema hiyo ni kitu gani? Upumbavu. Upumbavu. Raila ataweza kwenda kuharibu biashara ya Wakikuyu ambao wanafanya biashara rejareja, na ni watu mimi nataka kutetea. Ninaweza kufanya hiyo? Mimi ni mwenda wazimu? Mimi ni mwenda wazimu? Hiyo ni kueneza ukabila. Ati ora si Wajaluo watakwenda kupiga Wakikuyu, kuingia biashara ya Wakikuyu. Hiyo ni porojo. Hakuna Mjaluo, Mluhya au Mkamba ni ambaye ataingia kwa biashara ya Wakikuyu.
Manake wao wana shida kama Wakikuyu. Sisi tuko watu mmoja, sio? Sisi tuko watu mmoja. Pale walikuwa wanadanganya watu watio hasla, hasla, hasla. Hiyo jina neno sasa limeenda wapi? Sasa wamesahau mambo ya hasla. Wamesahau. Jana aliteua Maxie S, naibu ya mawaziri 50. Mliona hasla huko? Mliona hasla huko? Mwana mama mboga huko? Mama mboga mmeona huko? Ile lugha wamesahau sasa. Sasa anaangalia wewe ni kabila yake au wewe ni rafiki yake ambaye wanafanya naye biashara. Naelewana vizuri hapo? Eh? Mambo ya ukabila wameeneza zaidi. Kabila moja inateuliwa kila mahali. Kabila moja, kabila moja, kabila moja, kabila moja, kabila moja. Ukisema weka papa namna hii, anaweka Kikuyu moja namna hii. Papa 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 moja. Papa papa moja. Anafikiri sisi ni wajinga. Alafu wanasema ati Kenya ni kampuni. Wengine wana hisa mingi zaidi, wengine hawana, wana hisa kidogo, wengine hawana. Kwa hivyo kama wewe huna hisa na kutoa wewe hapo pale huko na kurusha wewe nyuma. Na kuchukua mwenye hisa na leta hapa mbele. Sasa hiyo ni taifa gani? Kila Mkenya ni shareholder. Kila Mkenya ako na hisa katika Jamhuri ya Kenya. Bila ubaguzi wote. Wakenya wote wanapiga ushuru. Hata kama yeye hakupiga wewe kura, yeye anatoa ushuru. Sio? Hapa Githurai tangu asubuhi mpaka saa hii wamerogota mamilioni ya pesa hapa. Mama akinunua chumvi pale, ametoa ushuru. Kinunua sukari, ametoa ushuru. Ukinunua mkate, ushuru kubwa. Ukinunua unga, ushuru. Ukikunywa Coca-Cola, ushuru kubwa. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, hiyo ni mama yao hiyo. Unaona hiyo? Hiyo ni pesa ambayo wanarogota kwenu usiku na mchana, upende usipende. Na anachukua hiyo pesa sababu gani? Ili atolee wewe huduma. Sawa sawa? Lakini hiyo hafanyi. Ikifika hapo sasa anabagua wewe, wewe ni kabila hii, kabila hii, anataka kabila yake peke yake. Hawa jamaa hawafai kuwa katika utawala wa nchi yetu kwa miaka 5. Unaona vizuri? Na isitoshe waliingia pale kupita kwa dirisha, hakupita kwa mlango. Si nyinyi mliona tarehe 15 mwezi wa Agosti mwaka jana, Bwana Chebukati akajifanya kama mwenda wazimu. Si mliona yeye? Si mliona Mazingaombwe? Si mliona? Anakuja anasema mimi niko na matokeo. Wanauliza umepata wapi? Ati mama ofisa yangu amejumulisha. Wapi? Na sisi tulikuwa na ngoja wewe hapa. Wale macommissioners walikuwa macommissioners 7 ya IEBC. Watatu walisema ndio Ruto alishinda. Wanne wakasema baba ndiye ameshinda. Sawa sawa. 3 na 4 ipi ni kubwa zaidi? 3 na 4 ipi ni kubwa zaidi? Sasa Bwana Ruto anasema ati mimi nilishinda, manake IEBC ilisema. IEBC gani? IEBC ya Bwana Chebukati. Wale macommissioners wanne ambao walisimamia haki walitolewa, wameshtakiwa, wamerudishwa nyumbani. Bwana Chebukati sasa anataka awekwe kama jaji mkuu katika nini, koti ya rufaa, Court of Appeal. Ati kama nini, kama zawadi ya Bwana Ruto, kwa sababu yeye alifanya rigging ya Bwana Ruto. Sawa? Ndio sababu tumesema yule jamaa ambaye ako ndani, it's a whistleblower, alipiga firimbi. Si alipiga firimbi? Akasema mimi siwezi kukaa hapa nione giza, nione mwangaza na nikae kimya. Akatoa ukweli ambayo yuko ndani ya server. Sio?
Ukweli nasema Bwana Ruto alipata kura 5,900,000 na baba alipata 8,100,000. Tumemuuliza kama ni uongo, fungua saba. Kama ni uongo, fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Sawa sawa. Kama hutaki kwenda nyumbani, kama hutaki kwenda nyumbani, wangapi wanaunga mkono hiyo nione? Sisi hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kutishwa kweli, sio? Sivyo? Huyu Bwana Gachagua anasema, oh, huyu jamaa mara hii tutamaliza mambo yake kabisa. Yeye na baba yake. Baba yangu alikufa miaka karibu 30 iliyopita. Wacha mzee asipumzike polepole kula yako, sio? Hapana, taja jina Jaramogi, taja jina Raila. Na Raila haogopi wewe. Sema sifanye chochote, niko tayari. Sawa? Sawa. Baba yao alikuwa anaitwa Nyayo. Ndiye alisema Kenya hawezi alisema ati Kenya haiwezi kuwa multi-party mpaka baada ya miaka 100. Tulisema multi-party ni sasa. Mimi na katiba, mimi na Matiba na Charles Rubia tulishikwa siku ya Sabasaba, tukapelekwa ndani, tukakaa jela mwaka moja. Hiyo nilikuwa fungu yangu ya tatu. Ya tatu. Inaweza weka mara nne. Nikawekwa pale ndani nikakaa mwaka moja. Nilikuwa nimeshakaa miaka 7 huko ndani na nusu. Kwa hivyo mimi nimwambia yeye, kushikwa mimi siogopi. Kuwekwa ndani mimi siogopi. Wewe hujakaa ndani. Wewe hujakaa ndani. Na tulikuwa tunapigania haki ya Wakenya. Bwana Ruto anasema tu Raila amefanya maandamano miaka mingi, watu wengi wamekufa kwa sababu yake. Tunamwambia hey bwana, Kenya hii ilikuwa mbaya zaidi. Hii katiba mpya ambayo unaona haikukuja kwa njia ya urahisi. Watu walikwenda kwa jela, watu walifanya maandamano, wengine walipiga risasi na polisi kule Nyayo House. Watu walikuwa na rushwa kutoka ghorofa 23 chini, alafu nasemekana jamaa alijinyonga. Maana hiyo, kamwambia unawekwa ndani ya sel, unakaa ndani ya maji usiku mzima, maji iko mpaka hapa juu, wewe unaogelea ndani ya maji hiyo. Hiyo yote yalifanyika. Hiyo Bwana Ruto hajui. Yeye hajui haya. Alikuwa ananyonya matiti ya mama yake. Kwa hivyo hii uhuru ambayo imekuja haikuja kwa njia ya urahisi. Unasema Raila alikuwa amemwaga damu. Si kumwaga damu ya mtu. Sisi ndio tulikuwa tunapigwa. Sisi tulikuwa na wawa. Watu wengi walikuwa na wawa. Mimi najua marafiki yangu ambao wamekufa kwa sababu ya pigo ya polisi. Kwa hivyo hii uhuru ambayo tuko naye mpaka tutetee kama Wakenya, ilikuja kwa jasho ya Wakenya, sawa sawa. Na nilimwambia yeye, sisi tulikuwa tunamwambia Nyayo aturudi nyuma, sawa. Nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe teke, rudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe pingu, o nipigwe pingu, niwekwe jela, o niwekwe jela, niwekwe jela, o niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio!